Mungu. Kwa wale mnaopenda sana kunifuatilia klipu zangu, nilikuwa naomba kidogo tujaribu kufanya challenge. Tutafute uhalisia wa imani zetu hizi mbili kati ya Ukristo na Uislamu. Na kabla sijaenda mbali, hebu naombeni tusikilize kwanza hii clip mara moja.
Usipowaua, usipowapiga, wewe una dhambi. Ni dhambi kukosa kuwaua Wakristo, ni Qur'ani. Na kama tutapelekwa kotini, ahlan wa sahlan. Mimi niko kotini mara nne kipelekwa tena mara ya tano ni ndiyo Qur'ani inavyosema. Na sisi maulamaa wetu kwa sababu ya kutaka pesa kwa haramu, kisha kila siku mi huwaambia wengi.
Bila shaka mtakuwa mmesikiliza vizuri, lakini sijataka niishie hapo. Napenda vile vile msikilize hapa chini, msikilize na yenyewe kwa makini.
Owe jizia. Jizia nini? Jizia ni kodi ya kichwa ambayo inalipwa kila mwaka. Kafiri ambaye tayari ashafikia baleghe aishi katika nchi ya Kiislamu atakiwa kila mwaka atoe kodi ya kichwa. Jizia inaitwa Kiarabu. Watoe hizo tena, wazitoe anyadi, kwa mikono yao, manake wenyewe wahum saghiruna, wakiwa ni wanyonge, kama vile ambavyo wewe na mimi ikifika siku una gari lako unakwenda mwenyewe ZRB, si ndio? Mwenyewe unakwenda kwa sababu unajua sijenda jamaa yange yange wakinikuta njiani, kuna siku wanakaa tu amani pale wenye wao wakakaa pale, anayepita baba ingia humu uwanjani kidogo, kwa sababu kuna mpira uangalie, si ndio? Mwenyewe ikifika siku unakwenda, basi wanatakiwa muwakamate hawa.
Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania imesema kuabudu ni haki ya kila Mtanzania na kila mmoja na haki ya kuabudu kwenye imani anayohitaji yeye. Lakini hizi imani mbili kati ya Ukristo na Uislamu, sijaelewa kwamba wale wanaoziongoza wamekuwa wakituasa na kuhubiri kwamba tunamwabudu Mungu huyu mmoja, lakini mashehe hapa wanaelezea wazi wazi kama ambavyo mmewasikiliza na mmewafuatilia vizuri. Nahitaji komenti yako hapo chini uniambie, huyu Mungu mmoja tunayemwabudu yuko wapi? Kama ubaguzi unaweza ukaendelea kiasi chote hiki, na sisi wana wa Kiafrika, maana ni mapokeo haya tumepokea kwa Mwarabu na Mzungu, mmoja Yesu, mwingine Muhamadi. Sasa huyu Mungu tunayemwabudu mmoja yuko wapi na yuko katika misingi gani? Weka komenti yako hapo na usisahau kunifollow Luseba Luseba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.